Wewe utaenda tu.
Wewe utaenda.
Sasa tuhakikishie kwamba si wewe.
Si wewe.
Ya explain yani wewe si wewe, tukuache uende.
Mwambie si wewe, tukuachilie wewe uende.
Masai, uko na namba yangu?
Sasa
Nilikuwa nikupigia saa hii.
Hey, yeah. Okay, sawa sawa, mko mnaendelea vizuri.
Alan.
Sasa nabisha nini sasa na nimekupigia saa hii simu
Sidhani kama unajua.
Masai.
na wewe anaitwa Alan.
Alan ni huyu.
Ni wewe sio nilikuwa nimekupigia simu hapa.
Labda ni wrong number.
Unaitwa Alan nani?
Kitai.
Huyu anaitwa Alan nani?
Sijui.
Si ni wewe?
Hiyo jina ni yangu.
We, DCI, ofisa mkubwa. Hii watu kuna venye wanatuchezea. Na mjui kama ni DCI, ujue ni ofisa au tuko na mambo mingi ya kufanya. Na mwezi tukalisha hapo kwa kitu moja.
Sasa.
Uzuri si wewe, si ndio?
DCI, si huyo.
Nzuri.
DCI pigie simu, wacha nishike hapa nyuma.
Wacha tungojee Alan akuje wewe.
Siwezi ingilia message zake.
Kwa hivyo unataka kutuambia hii simu sio yako?
Simu ni yangu lakini tunatumia tukiwa wengi.
Mna Okay.
Nimesema si ni yangu lakini tunatumia tukiwa wengi.
Mbona mnatumia simu mkiwa watu wawili?
Kwa hivyo sasa wewe, wacha niseme tuende rahisi sana na hatutaki hata kukulazimisha hatukubali kitu labda kweli wewe unajua hujafanya.
Juu ni hiyo moja
Sababu simu mnatumia wengi na message yenye iko ndani unasema uende ni ya ule mwingine. Kwa hivyo hata huyo mtu mwenye ameandika hiyo message si unamjua? Sasa kama unaona si wewe umeandika, basi tupatie huyo mwenye alikuwa anatumia simu yako akiandika hii message, umwambie huyu mwenye hii message, mwenye message yenye imeandikwa hapa imekujiwa na tunataka mwenye anahusika, kwa sababu umesema vizuri kwamba hii simu si mnatumia wengi. So kama mnatumia wengi, utatupatia huyo mtu mwenye alikuwa ameandika hii message.
Sasa si wengi, as in sijui ni sasa ni nani aliandika.
Bwana DCI, ile kitu naweza
Kwani madam,
Unaweza kosa kujua mtu anatumia simu na ni simu yako. Kwani wewe unapatia watu hujui?
Tunatumia tukiwa wengi, yes.
nauliza tu, unaweza kumbuka simu za jamii?
Wao wanunui simu.
Eh,
Sasa hii simu yako ni ya jamii ama imeifanya kitu gani?
ni ya familia.
Ni ya familia
Madam, nikuuliza swali, nikuuliza swali.
Eh, eh,
Last ulipatia nani simu wa mwisho huyo? Nani alikuwa na simu yako mtu wa mwisho huyo? Alikuwa nani? Mwanaume ama mwanamke? Huyo mtu wa mwisho.
mwenye alichukua ya mwisho.
Mtu ulipatiwa mwisho.
Aha, mwanaume.
Mwanaume. Na
Eh.
Na unamjua?
hiyo simu ulimpatia saa ngapi?
Ha?
Ulimpatia saa ngapi? Alikuomba saa ngapi?
Sasa si ni juzi, sikumbuki ni siku saa ngapi.
Na alilala nayo ama alienda kutumia akakurudishia?
Eh. Alitumia tu akanirudishia.
Na sasa unamjua
Na unamjua mali yako?
Mwenye alinisaidia.
mwenye
Mwenye alitumia wa mwisho.
Mwenye alitumia.
alitumia simu?
Wa mwisho.
For now sijui ako wapi.
Na ni familia.
Eh.
Si umetuambia unatumia na familia.
Yes, lakini saa hizi sijui ako wapi.
Madam, nikuulize swali.
Yes. Eh.
Unaweza patiaje mtu simu yako? Mzee wako anashikanga simu yako?
Mzee.
Mzee wako.
Eh.
Na mtoto.
Eh.
Na mbona unapatiaje mtu simu yako unapatia mtu wa nje anaenda kuitumia?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa sister, utamsaidia simu yako, utamsaidia simu, apige hiyo namba tujue ni nani mwenye tunatafuta. Kama sio nyinyi, sisi tunaenda sahi.
Eh, Ama kama sisi.
Hatuna ubaya na nyinyi. Na ule mtu atapatikana ni hiyo simu hiyo simu yake yenye imetrackiwa tumepata, huyo mtu ndio tunachukulia sheria. Sababu mahali tumetoka, hatujatoka hapa karibu. Tumetoka kando mbali sana na station mahali tunaishi. So ikipatikana huyo mtu mwenye tumetrack, hiyo simu ni yake, mimi kama bwana OCS na DCI na mdogo tunachukulia sheria kali. Tunachukulia sheria kali sana. Kali sana. Si rahisi huyo mtu mwenye tumetafuta na tumempata. Sheria itakuwa kali. Na mimi ndio naenda kutoa amri. Sababu ni station yangu, mimi ndio na rule hapo. Hiyo sheria itakuwa kali kwake. Haitakuwa rahisi venye mtu anafikiria. Hiyo mashtaka sitamfungulia hapa karibu. Nitamfungulia kama ameteseka huko ndani. Sababu Mungu kusema ukweli. Sasa wewe sister na wewe madam, msaidie simu zenu. Apige hiyo simu tupate.
Okay, niulizaje kama yeye ametrack simu, nitampa aje simu? Unajua mtu akitrack simu anajuanga mpaka mahali penye iko, mwenyewe anaenda kuitoa, unaona? Na sasa kama wewe unasema umetrack na wewe ndio unajua penye iko, mimi ndakupea aje simu yangu?
Sasa ndio nakuuliza aje madam, ndio nilikuwa nakwambia na si tunangoja na fujo na kuongelesha tu kwa upole, sababu mimi ni OCS. Lazima nijue ukweli wenu. Sasa ndio maana ametrack simu ikatuleta mpaka mahali hapa. Sasa tunataka tujue, sitasema ni wewe ama ni wewe madam ama sister mwingine. Tunataka apige hiyo simu ya mtu venye tumetrack ndio tupatie jina ya mtu ama niambie mtu. Simu yako ikilia, wewe nakufungulia mashtaka. Kama atakuwa huyu, kama nyinyi wote hakuna, sisi tunatoka tunaenda.
Okay, mimi siwezi wapatia simu. Umeona kama mmetrack, mko na uwezo wa kupiga, but mimi siwezi toa simu yangu nikawapatia.
Madam, mimi ni OCS, mimi ndio naongea.
Nitawapea aje simu?
Niko juu yako, mimi ndio na rule.
Yes, katai.
Na hii area mimi ndio na rule yote. Sasa niko right. Madam, utamsaidia simu yako.
Tupige namba. Tujue ni nani mwenye tunatafuta.
DCI amesema ake mkubwa. Lakini DCI ametuambia ako na namba kwa simu yenye ametrack ikamfikisha mahali hapa. So sioni haja ati tutoe simu tumpatie na ako na namba. Na tumewaambia ukweli. Sijui kwa nini hamtuamini.
Sasa ndio nasema,
Tumeongea ukweli.
Sasa fanya hivi, officer, wacha tusiende mambo mingi juu wenyewe wametaka tuwaibike, na mimi sina shida na wao kuaibika.
ndio najaribu kusema, yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Hivi tutajua tu ni nani mwenye alikuwa anapigiwa.
Piga hiyo simu. Piga hiyo simu.
Ndio hiyo. Niletee hiyo simu. Madam, niletee hiyo simu. Sasa sitaki kwenda mbali. Hii simu si niko hapa. Kati ya hii simu wewe na wewe ni ya nani?
Njeri, kwani ulikuwa unafuatwa na uwezi niambia kenye uko na shida gani na hujai niambia na simu ni yako?
Si ndio hiyo simu?
Hapana, najua.
Wacha tupige tena ndio hakikisha, unajua pengine inaona, hebu piga tena. Tuondoe tu hiyo doubt sisi wote.
Ndio hiyo.
Labda umekosea namba moja ikaingia kwangu, sio mimi.
Hapana.
Wewe unataka nishikwe juu yako?
You are my friend, mimi sitaka upate shida, hata mimi sijui.
Madam, madam, hii simu ni yako.
Yes.
Leta ya simu.
Ngoja nikuulize swali moja. Hii simu ni yako. Bwana DC amepiga imeingia kwako. Na unasema umekuja kwa rafiki yako.
Ushaipea bwana DCI namba ama mshaipatana na DCI?
Unajua mtu hukosea namba.
Kwa hivyo mimi nimekosea namba yenye nilikuwa na.
Labda anaweza kutype moja ingie, atype namba moja ingie kwangu.
Madam, nisikize vizuri.
Kwa hivyo sasa unataka kusema amekosea namba.
Sikiza vizuri madam hapa.
Labda ametype moja ikaingia kwangu.
Sikiza vizuri, mimi sitaki mambo mingi. Hebu niletee simu yako. Simu yako iko wapi? Leta simu yako tafadhali.
Alafu madam ukiamshwa unajaribu na changamoto kwa sababu ni bwana DCI. Bwana DCI.
Umesema mmejuana na huyu kwa muda gani?
Tumejuana kitambo tu. Tumekaa naye sana na ni rafiki yangu.
Hebu nitolee password kwa hiyo simu tafadhali.
So madam unakaa ni mkora sana. Mbona unakataa kuonyesha simu?
Mimi si mkora mkubwa. Mimi si mkora.
Ndio kwa maana nimekuambia nataka mtu anasema ukweli.
Yaani naongea ukweli.
Na inasemekana bwana DCI, yes sir.
Afande, unaona ile message tulikuwa nayo ndio hii tu bado.
Ngoja nisome hiyo message.
Unaona bado hajaitupa. Sasa hiyo message yenye ilikuwa imeandikwa kwa hiyo simu ya huyo jamaa. Sio, unaona ndio nilikuwa namwambia. Sasa akisema mimi nimebadilisha namba, nimekosea namba aje na message ni hiyo hiyo tu moja.
Na ni mingi.
Namba ni ile ile moja nimetumia kupiga. Si unaona yangu ndio hii hapa nilikuwa
Nimeona. Nimeona hapa message ni mingi sana hapa. Madam, mbona unajaribu kupingana na officers? Na officers wana kile kitu wanasema.
Tunaona ni the same na hii.
Hii manamba ni mingi saa. Saa hii namba ni mingi sana saa. Hii ma message ni mingi sana hizi. Ya nimeona.
So hii ndio maneno iko hapa sasa. Okay.
Njeri, na wewe ulikuwa unafuatwa na huwezi niambia?
Mimi sikuwa najua my friend. Sikuwa najua nafuatwa. Hata ni message. Unaona ni simu tu amepiga ikaingia.
Hebu nitolee password hapa.
Sasa na sio wewe ni mtu mwenye unaweza kula mtu nini chini nini? Chini chini.
Hapana, na siwezi taka upate shida, na siwezi taka uingie kwa shida.
Na madam, mbona wenyewe si ungekaa kwako?
Mimi nilikuwa nimekuja mambo ya biashara. Na nimewaambia hivyo, na huyu ni rafiki yangu, na mimi hutembea kwake, ama yeye anatembea, tunaongea mambo ya biashara.
Aha. Aha. Aha.
Biashara tumewaambia tumeweka pamoja. So lazima tufanye biashara yetu, tukuje tuhesabu faida yetu. Tunaweka biashara, tunaongeza stock, kwa lazima tukue pamoja.
Sasa si umeona umeweka mwingine kwa shimo.
Sasa hiyo ndio sababu inafanya tukutane na yeye juu ya biashara.
Nimepatana nyinyi wote.
Sasa madam, tusiende mbali kwa sababu hata hatutaki kuongea mambo mingi na ukweli uko hapa. Unajua kama tungekuwa tunaongea kitu tunabahatisha, ukweli ndio hii. Nataka uniambie ukweli. Kufikia saa hii umekubaliana na wewe kenye tunafanya kiko right?
Hapana.
Bado madam hujakubali?
Kwa hivyo sisi tunaonekana tunaongea kitu hatuelewi. Sasa tumechanganyikiwa. Yaani tumepotea namba, lakini namba yenyewe mpaka message yenye iko kwako Na ile message tulipata kwa ile simu tukaiforward kwa hizi simu zetu ndio tuconfirm bado ni the same. Lakini sasa wewe unaonekana kama sisi tunaongea kitu hatujui, si ndio?
Hapana, sisemi mnaongea kitu hamjui. Juu simu ni yangu, lakini tunatumia tukiwa wengi. So sijui kama ni mtu mwingine ametumia message unasema.
Haya, na unakubali aje kutumia simu ya wako na mtu mwingine na ili hali unajua vizuri saa hii maisha ni ngumu na mtu anaweza kutumia simu yako akakufanyia kitu yenye hautaamini. Wewe unakubalije? Na kama unatumia simu na mtu na hii simu wewe ndio unakuwa nayo kila siku, hujawahi kuona hii message yenye iko kwa hii simu na simu ni yako, wewe unakubalije kukaa na message yenye unaona inazungumzia vitu zenye si nzuri, alafu unaniambia unatumia na mwingine simu?
Tunatumia simu na mwingine, so message zake siwezi ingilia message zake.
Kwa hivyo unataka kutuambia hii simu sio yako?
Simu ni yangu lakini tunatumia tukiwa wengi. Nimesema si ni yangu lakini tunatumia tukiwa wengi.
Okay. Mbona mnatumia simu mkiwa watu wengi?
Kwa hivyo sasa wewe, wacha niseme tuende rahisi sana na hatutaki hata kukulazimisha hatukubali kitu labda kweli wewe unajua hujafanya.
Juu ni hiyo moja line.
Sababu simu mnatumia wengi na message yenye iko ndani unasema huenda ni ya ule mwingine. Kwa hivyo hata huyo mtu mwenye ameandika hiyo message si unamjua? Sasa kama unaona si wewe umeandika, basi tupatie huyo mwenye alikuwa anatumia simu yako akiandika hii message, umwambie huyu mwenye hii message, mwenye message yenye imeandikwa hapa imekujiwa na tunataka mwenye anahusika, kwa sababu umesema vizuri kwamba hii simu si mnatumia wengi. So kama mnatumia wengi, utatupatia huyo mtu mwenye alikuwa ameandika hii message?
Sasa si wengi, as in sijui ni sasa ni nani aliandika.
Bwana DCI, ile kitu naweza
Kwani
Unaweza kosa kujua mtu anatumia simu na ni simu yako, kwani
madam,
Tunatumia
wewe unapatia watu hujui?
nauliza tu,
tukiwa wengi, yes.
Wao wanunui simu
unaweza kumbuka simu za jamii? Sasa hii simu yako ni ya jamii ama imeifanya kitu gani?
Ni ya familia.
Ni ya familia.
Madam, nikuuliza swali. Last ulipatia nani simu wa mwisho huyo? Nani alikuwa na simu yako mtu wa mwisho huyo? Alikuwa nani? Mwanaume ama mwanamke? Huyo mtu wa mwisho.
Mwenye alichukua ya mwisho.
Mtu ulipatiwa mwisho.
Aha, mwanaume.
Mwanaume. Na hiyo simu ulimpatia saa ngapi?
na unamjua,
Ha?
Ulimpatia saa ngapi? Alikuomba saa ngapi?
Sasa si ni juzi, sikumbuki ni siku saa ngapi.
Na alilala nayo ama alienda kutumia akakurudishia?
Alitumia tu akanirudishia.
Na unamjua mali yako?
na sasa unamjua
Mwenye alinisaidia.
mwenye
Mwenye alitumia wa
Mwenye
alitumia simu.
mwisho.
alitumia.
Wa mwisho.
For now sijui ako wapi.
Na ni familia. Si umetuambia unatumia na familia.
Yes, lakini saa hizi sijui ako wapi.
Madam, nikuulize swali.
Yes.
Unaweza patiaje mtu simu yako? Mzee wako anashikanga simu yako?
Mzee.
Mzee wako na mtoto. Na mbona unapatiaje mtu simu yako unapatia mtu wa nje anaenda kuitumia? Na kama ni mkora?
Si akiniomba simu nampea, ni si.
Ndio nakuuliza kama huyo mtu ni mkora, aende atumie afanyie vitu zako kwa simu, hiyo simu ikuletee wewe shida. Nani atakuwa na shida?
Sasa ni mimi lakini sijaifikiria hivyo afande nikipeana.
Ni wewe ama ni yeye? Good, umejibu. Bwana DCI. DCI. Officer, huyu madam ni mkora.
Sasa
Mimi si mkora mkubwa.
Huyu ndio anajua mwenye hizi yeye ndio ameandika hii message.
Sio mimi nimeandika.
Yeye anajua hizo ma message.
Madam, nataka nikwambie kitu moja.
Yes.
Sisi tumeona watu wengi sana wakikua kama wewe na tumezoea, hatuoni kitu ya kushangaza sana wakati unatuambia ati si wewe, na tunajua vizuri sana unajijua vizuri ni wewe. So hiyo kutuconvince yenye unatuconvince hapa, ukijaribu kuonyesha ati si wewe, tushakuelewa vizuri.
Hawezi. Wachana nayo.
Na hii hata tuseme unapoteza tu muda kutuongelesha, kwa sababu kitu ya kwanza, nisikize kitu ya kwanza, tukiingia
Sasa mniamini.
Sisi ni officer, hatuwezi kuamini.
hapa tumesema vizuri tunataka heshima na tukakuelezea vizuri, lakini ukajifanya innocent kabisa, ni kama uelewi kitu gani tunazungumza. So ile kitu nataka nikwambie hivi, ati sasa venye tuko hivi na wewe sasa tumekushika wewe, tunaenda na wewe station.
Sasa mimi na ndio nimwambia mniamini, sijui mwenye ameandika hiyo message. Hata
Wewe
Madam, madam,
sijui imetumiwa nani mkubwa.
tutafanya hivi eh?
ushaisikia tu
Since sasa tutafanya hivi eh? So umesema wewe hujajua na umekuwa ukisaidia watu wengi hii simu yako.
Inatumia kwa simu yangu.
Sasa tutaandamana na wewe hadi kwa police station, hadi ambao hao watu wote umekuwa ukisaidia simu, kwa sababu umeshakaa naye. Tutaandamana na wewe kwa police station, tuende hadi wakati tutashika hao watu wote.
Yes, sijui.
Tungetaka hata hao watu wote tuwajue, kwa sababu lazima
Sasa mimi mmenishika na sijui.
hawezi kuwa
Afande mniamini, mimi
hauwezi
simu mama,
sijui.
kuwa unasaidia mtu simu na
sikiza tuongee ukweli. Unajua tusiongee vitu zingine ni kama tumezaliwa leo. Unajua uongeleshi watu wamezaliwa leo. Sisi si watoto wadogo, unataka kutupima akili.
na sisi ni officers. Huyu ni DCI.
Hiyo mambo yote unaongea tumejua.
Mimi ni OCS.
Hiyo vitu yote
Huyu ni officer.
Huwezi kusema ati wewe simu umekuwa tukitumia na watu wengi, message iko hapo ijui. Wewe wacha muongo uongo bana.
Madam, madam, nimekwambia shortcut.
Sijui mwenye ameandika message.
Oya DCI, huyu madam ni mkora, huyu tunafungulia mashtaka na tunaenda naye saa hii. Mpaka vile atasema ukweli. Utasema ukweli?
Mkubwa, mimi si mkora, nasema ukweli.
Utasema ukweli?
Nasema ukweli yangu yote.
Mkono serikali ni mkono refu sana. Ndio maana tumekufikia ni wewe.
Lakini mimi nasema ukweli, sio mimi.
Unaweza patiaje mtu simu aende atumie mambo zake akuweke wewe kwa shida. Huyo mtu unaweza mmuita saa hii?
nimemuuliza tena eh? Hii simu yake sio simu ya jamii.
That's why inaitwa private phone, si ndio?
Eh.
Na sasa kama ni private phone, mbona unaenda ukipea kila mtu?
So mimi nasaidia mtu simu akiniomba, siwezi kataa kukupea simu.
Alafu DCI.
Isitoshe, unajua Kenya mahali tumefika saa hii. Kwani simu yako ni ya kupea kila mtu sasa?
Officer.
What if ukipatia mtu amefanya makosa huko nje?
We, bwana DCI.
Yes.
Ukitaka kujua tu madam anaongea ukora,
Unatupima, si ndio?
Hapana, mimi naongea ukweli.
Unatupima.
angalia mzuri. Angalia madam vile anaongea.
Unatupima madam.
Anaongea kisita sita. Anaongea ni kama na sita sita. Bwana DCI, huyu mtu tunafungulia mashtaka.
Hapana, sister sita.
Huyu mtu ni mkora. Hii message anajua mahali zimetoka.
Ile.
Ndio maana ameweka msichana kwa shida, tumekuja kwa nyumba wenyewe.
Bwana mkubwa, mimi naongea ukweli, sijui.
Njeri, na kama ulijua unatafutwa, kwa nini ulikuja hadi kwangu ushikiwe, wakushikie kwangu?
Ninasema wewe ni rafiki yangu, nimekwambia sijui. Na sababu yenye nilileta kwako unajua vizuri, tulikuwa tunaongelea mambo ya biashara. Hii nyingine imetupata saa hizi. Na ni kwako bwana.
Na kwa nini hujainiambia? Na kwa nini hujainiguzia, hujainiambia?
Mimi sijui hiyo mambo unaniambia tu kama sijai kuambia.
Alafu kitu kingine sister, we Njeri, nimesikia unaitwa Njeri.
Si nimeambiwa saa hizi, nimeambiwa na wewe. Yes. Eh.
Hata pia madam tunaandamana sisi wote. Wewe utaenda kuandika mambo zako.
Naweza andika vitu yenye sijui.
Tuenda na huyo. Utaenda police station, uende useme madam alikam kwako na mnafanya naye biashara, lakini hizo vitu anaendelesha kinyume na wewe, wewe hujui. Lakini huyu lazima tutaenda naye na wewe pia utaenda uandikishe.
Mimi siwezi enda kuandikisha yani siwezi enda kuandikisha vitu yenye sijui.
Tutaenda uandikishe.
Ningekuwa najua ningeenda, unaona?
Tutafanya hivi madam, eh?
Juu sasa sijui nitaandikisha nini?
Huyu madam ni suspect kwa wakati huu, si ndio? Na tumepata suspect kwako.
Hata yeye pia ni suspect.
Hakuna vile tutaenda na yeye peke yake na hatuko na labda pengine hata ndio mambo mlikuwa mnapanga.
Hakuna venye tunaweza enda na yeye peke yake.
Sisi si wajinga.
Ndio hiyo sasa.
Sasa lazima mtaandamana nyinyi wawili until tujue ni nani kati yako na yeye.
Mtaandamana nyinyi wote na yeye.
Hakuna venye tutaenda sisi wote na ile hali mimi sijui.
Nani alikuwa anaendesha ukora?
Njeri, wewe ulikuwa unajua hizi historia?
Mimi sijui.
Kwa nini hujai niambia na mimi ni rafiki yako tunafanya na wewe biashara?
Sijui
Madam,
Sasa wewe ni panya
mambo yote nimekwambia
Madam,
yenye
sijui.
madam, madam, madam,
inauma na inarudi tena inapuliza.
Hapana.
tulikuagiza kabla tujaingia hapa, tafadhali usifanye hii kitu ikue ni ngumu ama usifanye tutumie nguvu zaidi.
Yeah.
So tafadhali tu, wewe ni madam, tunawaheshimu nyinyi wote, ndiposa tunawaomba tu tafadhali, kiheshima tu. Unaona, hapa hatukuna mtu tumesema wewe ni mbaya, wewe ni mbaya, lakini hatuja clarify, hatujajua ni nani kati yenu.
Yeah.
Sasa tunawaomba nyinyi wote vinyi tumewapata tu hivi nyinyi wawili, tafadhali tuandamaneni, alafu tutajua ni nani. Hiyo maswali ingine unajaribu kujaribu ni
Mimi hakuna penye nitaenda.
madam, madam, unapingana na officer?
kama utajua baadaye.
Hapana, hakuna penye nitaenda. Sasa huyu ni rafiki ambaye anakuuma na anakuja anakupuliza, anakuuma na anarudi anakupuliza.
Unapingana na officer? Madam, nakuuliza.
Sasa hiyo story mingi sijui juu
Madam,
Unajua sisi hatuwezi amini na
mmempata kwangu. Unaona?
tuwezi amini wewe, hata mimi siwezi kuamini wewe.
hatuwezi amini mambo yako kwa sababu nimepata.
Juu mmempata kwangu.
Nisikize madam, unajua makosa uko nayo nikwambie ni gani, na nisikize vizuri. Kama ulikuwa unajua kabisa huna makosa na umesikia vizuri pale kwa mlango nikikwambia kuna track tumetrack simu na wewe uko hapa kwa nyumba na unajijua si wewe. Hapo kwa mlango haungekuwa na hiyo kutuzuia. Wewe unakuwa suspect kwa sababu venye tumekuongelesha tu hapo, venye umetu approach, umeonekana kama mtu mwenye kuna kitu unataka kuficha. Hata tumekuambia ukasema huyu analala.
Anajua.
Si umesema amelala. Tumempata wapi? Si tumempata kwa kiti kama amekaa. Wewe umetuambia vizuri amelala na hukutaka tuingie.
Na ni kwa nyumba yake.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.